Tuelewane kwenye hii kauli nikizungumza kwamba hawa wote ni madalali wa siasa, yani tukubali ama tukatae, na ndio maana hakuna mtoto wa kiongozi yoyote anayesoma kwenye shule ya kata. Yani tukienda straight kwenye point kwamba hakuna mtoto wa Tundu Lissu anayesoma kwenye shule yoyote ya kata. Tena kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, watoto zake wote wanasoma nje ya nchi ya Tanzania. Sasa unaweza ukajiuliza uzalendo ambao umekuwa ukizungumzwa na zile shida ambazo zimekuwa zikiendelea kwa watoto wa baadhi ya wananchi ambao wanasoma katika shule za hali duni, basi kiuhalisia jibu unapata ni kwamba hakuna mtoto yoyote anayesoma kwenye shule za design kama hiyo. Na hata nikienda kwa John Heche, kuanzia ndugu zake, lakini pia na hata mtoto wake pia, hakuna mtoto anayesoma kwenye shule ya kata. Yani kila mmoja hapo anasoma kwenye shule ambazo ni international. Na nikienda kwenye swala zima la maisha ambayo amekuwa akiyaishi, yani kila mmoja kwa kiongozi huyo ambaye amekuwa akizungumzia ishu ya uzalendo na kinachoendelea kwa maslahi binafsi ambayo tumekuwa tukiona kwamba ni maslahi binafsi mapana kwa sababu tu ya masuala ya kisiasa na ni kwa sababu tu tayari ndio yameshakuwa ni maisha yao. Yani kama unavyoona, mtu ni daktari, mtu ni dereva, kila mmoja ni lazima atapambania kile ambacho anakiona kwake ni kama ndoto yake. Hivyo hata kwa wanasiasa, yani kuleta pia baadhi ya porojo, kuzungumza, kukandiana na kutofautiana, hiyo ni moja na sehemu ya maisha ya siasa, kwa sababu tayari ndo imeshakuwa katika mfumo, na mfumo wa siasa ni lazima upinzani utatokea. Lakini wakijaribu kutumia hoja ya kwamba labda chama cha CCM ama baadhi ya viongozi wanaotokea kwenye chama cha CCM wananyonya mali za taifa na huku watoto wao wakiwa wanaishi maisha mazuri, basi jibu lake pia the same hata kwa watoto wa viongozi wa Chadema, watoto wao pia wanaishi maisha mazuri kuanzia shule wanazosoma, lakini pia hata maisha ambayo amekuwa akiyaishi kuanzia magari, lakini pia na nyumba za kifahari. Kama ulishawahi kupata taarifa ni kwamba unajua maisha ya Tundu Lissu kuanzia ufahari wa nyumba zake, lakini pia na maisha ambayo amekuwa akiyaishi, the answer is huenda ukawa haufahamu, lakini sisi ambao tunafahamu na tunaelewa, basi jibu lake nakwambia tu wote hawa ni madalali wa siasa ya Tanzania. Na ndo maana hawa ambao wamekuwa wakijaribu kuwachochea si kufanya maandamano, hao hao ndo ambao kiuhalisia ukifuatilia maisha yao pia na wao wanaishi kupitia kile wanachokichochea. Mange Kimambi amekuwa ndo mtu wa kwanza kusapoti uchochezi wa kufanya maandamano, lakini ebu imagine kama angekuwa na uzalendo uliopita kiasi, basi Mange Kimambi mpaka hivi sasa angekuja katika nchi ya Tanzania kuonyesha ushirikiano wa kufanya maandamano, na hapo utapata majibu ni kwamba yeye anafanya kazi yake ya umbea na kuchochea ili mradi maisha yake yaweze kwenda. Lakini ukifikiria kwa kina, kwa nini haumuoni Mange Kimambi katika maandamano na hutokuja kumuona? Ni kwa sababu anaelewa kile anachokifanya, kwa sababu hiyo ni kazi yake kuchochea watu. So usiingie kwenye mkenge au ukaingia kwenye mfumo ama katika mtego ambao kiuhalisia majibu yake ni mepesi, na ndio maana ninakufahamisha Mtanzania mwenzangu kwamba hawa wote ni madalali wa siasa, yani mwenyekiti Tundu Antiphas Mughwai Lissu, lakini pia na John Heche. Yani hata ingekuwaje, hata kwamba nchi ingechukuliwa na mpinzani, basi majibu yake ingekuwa ni kama kawaida. Hakuna kiongozi, hakuna rais ambaye angetawala katika nchi bila ya kuwa na madhaifu, bila ya kuwa na mapungufu. Watu walikuwa wanamsemaga sana marehemu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na kuna watu walikuwa na mkaidi hawa hawa ambao ni chama pinzani, pia hakuna aliyewahi kumkubali na kumpenda marehemu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo hata iweje, hata nchi ipate mtu kiasi gani mwenye uwezo wa kuongoza, lakini wapinzani hawawezi kumkubali. Inabakiaga tu ni unafiki mtu anapoondoka katika ulimwengu. Kwa hiyo Watanzania tukae tutafakari, alafu pia tujaribu pia kufanya maamuzi ambayo itakuwa ni sahihi katika nafsi zetu. Lakini kumbuka, maandamano bila ya huyo dada Mange Kimambi hakuna maandamano. Huo ni mchezo, na nakwambia hiyo ni biashara, na wote ni madalali tu.